Siku ya jana, siku ya Jumapili ya Oktoba 6 mwaka huu 2024, mama mzazi wa msanii rapper Sean Diddy Combs ambaye anafahamika kwa jina la Janice Combs, siku ya jana kwa mara ya kwanza amefunguka mbele ya vyombo vya habari na kuzungumza kwa uchungu kuhusiana na sakata la unyanyasaji wa kingono ambalo limekuwa likimkabili mtoto wake kwa hivi sasa. Janice Combs, mama mzazi wa P Diddy, kwa siku ya jana akiwa mbele ya waandishi wa habari wa chombo cha Local 20 News, amefunguka mengi ya kusikitishwa na akiongea kwa uchungu kuhusiana na mtoto wake P Diddy kushutumiwa kuhusika na masuala mbalimbali ya unyanyasaji wa kijinsia, lakini pia kujihusisha na biashara haramu pamoja na mambo mengi ambayo yamekuwa akimkabili na kumweka kwenye matatani hadi hivi sasa. Sasa hivi kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuna video pamoja na picha ambazo zikimuonyesha mama P Diddy akiongea mbele ya waandishi wa habari kwa uchungu na akilalamika kwa wanasheria ambao wamekuwa wamesikiliza kesi kwa upande mmoja na kushindwa kumpa dhamana mtoto wake au kujitetea kutokana na kile ambacho anatuhumiwa hivi sasa. Na kwa mujibu wa Janice Combs ambaye ni mama mzazi wa P Diddy, anaamini kwa haya ambayo anaendelea kwa mtoto wake ni hujuma kwa lengo la kuweza kumchafua na kumvunjia heshima yake. Na hapa ni kinukuu kwa uchache kile ambacho mama wa P Diddy Janice Combs alikizungumza kwa siku ya jana, lakini pia akielekeza maneno yake kwa mwanasheria ambaye amekuwa akisimamia kesi ya P Diddy na ni moja kati ya watu ambao wamemnyima dhamana P Diddy kutokana na uzito wa kesi ambazo zinamkabili hivi sasa. Nimekuja kwako kama mtu mwingine ambaye amehuzunishwa sana na tuhuma zinazotolewa dhidi ya mwanangu P Diddy. Inahuzunisha kuona mwanangu anahukumiwa si kwa ukweli bali kwa simulizi iliyotengenezwa kutokana na uongo. Kutoa ushahidi na kuonekana na hatia hadharani kabla hajapatiwa fursa kuthibitisha kutokana na hatia ni maumivu ambayo hayawezi kuvumilika kwa maneno. Mwanangu anastahili kuwa na siku yake ambayo atasimama mahakamani na hatimaye kusikilizwa kwa upande wake. Mwanangu hana hatia na hili ambalo linaendelea. Nasema tena, mwanangu hana hatia kwa hili ambalo linaendelea. Ni hujuma tu ambayo imetengenezwa juu yake ili kuvunjiwa heshima yake, lakini ukweli na uwazi utajulikana kwa hapo baadaye. Mungu yupo pamoja na familia yangu, Mungu yuko pamoja na P Diddy. Na hayo ni baadhi tu ya maneno ambayo nimeanukuu kutoka kwa mama wa P Diddy Janice Combs, wakati ambao kwa siku ya jana alipokuwa akiongea na waandishi wa habari, akiongea kwa uchungu kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea kinachomkabili mtoto wake hivi sasa kushikiliwa na mamlaka ya usalama nchini Marekani kwa tuhuma za unyanyasaji wa kijinsia, lakini pia kujishughulisha na biashara haramu ya kusafirisha binadamu. Mtazamo wako ni upi juu ya taarifa hii? Unaamini kwenye hizi kesi ambazo zinamkabili P Diddy atapata nafasi ya kuweza kutoka akiwa salama ama itakuwaje? Kwa taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani, tunakusihi uendelee kusubscribe na kulike channel yetu ya YouTube kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali za kila siku na kila wakati.